Ni Saturday. Lakini vile ni Saturday. Wakenya unajua nacheka kwa nini? Wavinya Ndeti na Kalonzo niliwaambia vile Ruto alisema hawana agenda, hawana nini, hawana akili, ni watu bure kabisa. Yaani jana president yako kwenu Ukambani anafungua mabarabara, anapeana title. Wewe Kalonzo ulichaguliwa ukiwa na 30 years ndio uliingia hiyo Ukambani. Haujawahi watetea wakati wa Kibaki, haujawahi kaa chini na Uhuru. Yaani Raila alikuwa mtu ya opposition, lakini hata Kisumu Kalonzo ndio ufanye benchmarking na Raila. Opposition si ya kuumiza watu wenu. Opposition si ya kusimama ati hata kama kuna maendeleo inaletwa na serikali wewe unapinga. Na hii mama Wavinya hii. Hakuna na Wakamba. Ni nini mliangalia ndio mkachagua mama huyu kweli huyu? Huyu mama ananyang'anya hata mtoto kama Kioko tu pesa kidogo. Pesa hata mimi mwenyewe siwezi fikiria kunyang'anya mtu. Yaani wewe ni county, ni governor, unanyang'anya mtoto mdogo pesa na unaenda kucheka, hey, sitalipa. Sitalipa, kwani unalipa yako? Hiyo si pesa ya bwanako. Utalipa. Na ndio nataka kuuliza Kalonzo, kusema ukweli Kalonzo. Na kanzu mzi, yani wakili anatambulika Kenya. Unaenda kuongea ati haukuenda kwa sababu Ruto ako huko analeta title. Haukuenda kwa sababu Ruto atawekea watu maji. Haukuenda kwa sababu Ruto atawekea watu lami. Yaani Kalonzo kweli unataka kuchukua kiti ya rais utumie shida ile umepewa watu wa kwenu Ukambani. Unataka kuchukua Kenya gani? Nani akuchague rais? Uwe na gavana mwenye ananyang'anya mtoto mdogo na unaenda na yeye kucheka, badala umwambie lipa hapa. Si tunataka mtu ambaye anaongea hata kuomba kiti ya rais awe ni mtu ambaye anajielewa. Kalonzo anajielewa wapi? Title zinakuja kupeanwa kwako kutoka 1963 uko kwa serikali. Haujawahi jua watu wenu wanahitaji lami. Natambua hawa vijana wadogo wakina Kawaya, akina Mtiso, wakina anaitwa aje huyu alitoa Gachagua, huyu jamaa mzuri sana. Vijana wakakamavu wanataka kutoa Ukambani, yaani Ukambani mtolewa mahali mnaishi kwa shida, mleta mahali Wakenya wengine wako. Ukienda kama pale Meru tuko na title. Ukienda kama pale Meru tuko na maji. Enda kama hiyo Tharaka hiyo unadharau Kindiki. Uone Kindiki vile akiwa senator alianza kupanga kwao. Lakini Kalonzo saa hii nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kutoa Wakamba mahali wameishi wamewekewa, ati Wakamba ndio wako na wasichana warembo, lakini wakikuja huku wanaambiwa kwenu hakuna maji. Ukitaka msichana kuona wasichana warembo, haki ya Mungu ni hapo. Ukitaka kuona vijana ambao wamesimama ni hapo, lakini wameishi kudhulumiwa zaidi, wamefunguka. Nataka kuambia Wakamba okay. Akina Kawaya na hiyo timu ingine. Na nataka kuambia huyu jamaa yetu anaitwa huyu anataka huyu alitoa Gachagua huyu, na kuomba endeleeni kuwakisha moto mpaka watu wana Mutula Junior na kutambua kama gavana. Kwenda pale usimame uone watu wako wameletewa nini na national government. Ukwenda kuangalia ni nini president wa Jamhuri ya Kenya. Na Makueni imeishi kucha. Makueni nyinyi si Wakamba. Makueni nyinyi si Wakamba. Yaani walichagua watu ambao wana brain. Angalia yule former governor, mtu alikuwa na brain. Angalia huyu kijana mdogo, mtu ambaye ako na brain. Wachana na Kalonzo kakae hapo akizunguka zunguka. Hakuna Mkenya anaweza chagua mtu ajielewi. Alafu unasikia Wavinya Ndeti kinasema sikuenda mimi juu anatusi baba yangu. Baba yako ni yule alikupigia kura. Baba yako ni Mkamba, mtu wa Machakos, si Kalonzo, useless human. Wewe usaidii wale walikuchagua. Kazi yako ni kusifu Kalonzo, kwa sababu ukiiba anakuja kutoa njera juu yeye ni wakili, utaamini. Nataka kuomba Wakamba, mtoe huyo mama ni mwizi, ni mama mwenye hana heshima, ni mama mwenye hajielewi, ni mama mwenye hajasoma. Hata nyinyi mko nguvu kuchagua illiterate aende awaongoze. Yaani anaenda kwa harusi ndawale ya Ezekiel kwa sababu ni pasta yake spiritual juu nini.
Unaacha maendeleo ya watu wako. Useless. Tuonaneni siku ingine. Kalonzo bye bye. Hakuna Mkenya anaweza chagua mtu hana maji. Hajapea watu wake title, yeye mwenyewe hata hawezi jinunulia chakula. Awacha hiyo. Tupataneni mbele mbele.